Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ja'ala ad-dunya mazra'a was-samaa'a madhalla wal qabra baytan wal qiyamata mawqifa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, kullu shay'in halikun illa wajhahu lahu al-hukmu wa ilayhi turja'un. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الكرام وأصحابه الأبرار ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Ninaanzia jina lake Allah tabaraka wa taala Arrahmani, anayegawa huruma yake duniani bila kuchagua, anaigawa anavyotaka. Arrahimi ni yeye Allah anayegawa zawadi zake za huruma zake kubwa hapo kesho akhera pepuni kwa wacha Mungu. Ashukuriwe Allah kwa yote. Allah ambaye ameitandika ardhi tulime tuvune. Allah ameiweka mbingu sitara la mwamvuli kwa wenye akili. Allah amekiweka kisimamo kizito ambacho ni kiyama, kama kisimamo cha kuhukumiwa. Ninakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hakuna mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kila kitu kitaondoka ila atabakia peke yake. Hukumu zote ni zake na kwake tunaelekea kurejea. Nakubali kwa moyo wangu, natamka imani yangu, wachukie watakaochukia, lakini ni hivyo, Muhammad ni mtume wa Mungu. Naziomba rehma na amani zimwendee nabii huyu na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, upeleke msamaha wako kwa ndugu zetu waliozikwa makaburini. Ndugu zangu Waislamu, yasikilize sawa na ufupi barua ya leo waja wa Allah. Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, mmoja katika vigogo wa imani katika maisha ya Mtume Muhammad, anasema anaugonga mlango wa ndugu yake kihuruma, kimapenzi, kiuswahaba. Anaugonga mlango wa Salman al-Farisi radhiyallahu anhuma. Anasema Saadi, nilipougonga mlango nilimkuta Salmani machozi yanamtoka, analia Salmani, amechoka kwa kilio. Nilikuwa mwenye huzuni na haraka namuuliza, ma yubkika ya Salmani, unalizwa na nini ewe Salmani, nini kinakuliza? Lakini nikimtizama Salmani ninauona umri wake na uhai, utafikiria sakaratul mauti zimeanza kumsogelea, na labda muda wowote Salmani ataiaga dunia na kuondoka. Na hili mfanya Saadi aulize kitu kinachomliza ndugu yake na aone kama ataipata faida gani. Anasema Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Salmani alijikaza akamkaribu ndugu yake, akamuweka pahala alipopatayarisha, akajikaza Salmani kupagusa machozi yake. Aliyakuwa Saadi ana hamu ya kuelewa lipi nitakalolipatia faida kwa kigogo wa imani. Ndugu zangu Waislamu, alipomaliza Salmani akamwambia ndugu yake maneno mazito, akamwambia auswani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama an amuta wa lam atruk shay'a, ninaukumbuka wasia wa Mtume Muhammad, kaniusia mimi Mtume, anasema nisithubutu kuondoka duniani nimeacha narimbikiza mamali na mavitu duniani, nihakikishe nimeondoka duniani nimekabidhi vyangu kwa Allah, manake nimeondoka sina kitu. Wasia gani anahusia Salmani? Akamwambia ndugu yake, ewe Saadi, arba'atan talabnaha fa akhtana turuqaha, ewe Saadi, kuna mambo mane umma binadamu tunajitahidi kukimbia haya mambo mane tuyapate, lakini njia ya kuyapata tunaikosea kila wakati. Ewe Saadi, mambo mane ya hikma Waislamu ndiyo ujumbe mfupi katika mada ya leo. Alizungumza Salman al-Farisi Akazungumza jambo la kwanza akasema, talabna alghina fil mali fa idha huwa fil qanaa. Tulidhani sisi binadamu kama utajiri ni mtu kuwa na mali, kulala na mali, kushinda na mali, kuhesabiliwa mijumba yako, kuhesabiliwa migari lako, kuhesabiliwa mimali iliyokaa benki, tukajigamba, labda tukaelewa ndiyo utajiri. Haya ni matamshi ya Salmanul Farisi, lakini nimegundua ewe Saadi, kumbe hii njia ni kosa, hii njia hatupatii. Kwa nini Waislamu? Ndugu zangu, ujumbe wake Salmani wa kwanza kwa niaba ya imani ya Kiislamu, ili dini ya Uislamu itambulike kama inavyotambulika kwa ulimwengu. Waja wa Allah, Uislamu unatoa pole pole za rambirambi kwa ndugu waliozamiwa ikazama mali zao, sawa na mazungumzo ya Salmani. Mnapewa pole ndugu yangu, we ambaye uliyepata hasara ambayo hukufikiria. Ndugu zangu Waislamu, tunakupeni pole, tunakupeni pole. Allah apoze nafsi zenu. Allah, wewe ndio uliziumba nafsi za waja wako, msiba wao unazunguka kwenye vifua vyao. Allah zidhibiti nafsi zao waja wako. Allahumma amin. Nini Waislamu kuzungumza Salmani haya mazito? Ndugu yangu, mimi nawe na yule na yule tulikusanya tukaweka. Kampala tulikwenda, Dubai tulikwenda, na tukaweka tukaelewa. Sasa tumemaliza na maisha yanakwenda, na mengine tulizika kule ambapo tulifikiria kuwa huyu ndio utajiri, na sasa tunakwenda kukaa. Anakataa Salmani, anasema utajiri utaupata wapi? Utajiri utaupata kwenye ucha Mungu, kumjua Allah. Hautoutupa ucha Mungu, utaishi nao waja wa Allah. Kumbe mali sio zetu, ni zake Rabbul Izza wal Jalali. Kumbe mali sio zetu, tumeazimwa na Muumba. Kumbe vyote tulivyofikiria kuwa tumepata, kumbe tumepatikana ni utajiri wake Allah Tabaraka wa Taala, aliyeamua kuagizia ulimwengu mafunzo makubwa. Ni pale Waislamu, umma umezunguka sehemu la soko, umma umezunguka. Allah juu mbinguni anajitangaza mwenyewe, kauruhusu moto, moto Mungu kauruhusu uamue unavyotaka. Allah, ulikuwa wapi? Mvua uliiumba mwenyewe, uliipeleka wapi? Upepo ni wa kwako, uliupeleka wapi? Allah, nguvu ni yako. Chini ya kafu na nuni moto ungezimika. Allah, tulikosea nini? Allah, adhabu iliyotujia kwetu ni mafunzo, kwetu ni hasira yako, kwetu kuna nini? Ndugu zangu Waislamu, aliamua Rabbul Izza na viumbe tunazunguka, akauamrisha moto na akauruhusu. Aliyeumba akajigamba, ana aljabbaru, ana aljabbaru, ana aljabbaru, ana aljabbaru. Waislamu, ujumbe mzito wa Allah tulizunguka. Litizame hili limoto, ndani mna nini? Mna mali mamilioni yanaungua. Ndugu yangu, ingia ukaokoe mali wewe, ingia, unaiacha yako unaiacha inayayuka. Ingia. Nani angeingia katika moto huyu? Nani? Bwana, acha basi niingie mimi, unipe mwanao tuingie naye. Nani angekubali? Angesema hazitoshi. We nani ataingia humo? Bwana, mbona mna mali? Wewe polisi ingia, wewe kizima moto ingia, wewe labda Mungu kakupa madaraka ingia. Hakuna ataingia. Ni kafu na nuni. Allah anasema nitavila vyote, nitavimaliza vyote, navimaliza kutwa nzima. Dunia kinapiga kelele, aita mporo Yesu, aita Muislamu ya Allah, kila aliyeita labda mtegesi mkubwa. Bwana ni binadamu kama wewe, hawezi kuingia. Bwana kelele, twende wapi? Taifa limedhoofika, ganzi imeingia nini katika taifa la Burundi, mali imeyayuka, madeni ya watu, amana alizozitaka Allah kalazimika zote, kayayusha ndege hewani. Allah anaiambia sio wewe mwenye moto huyu, mimi ndio niliumba Moto naelewa kwa nini, na mimi ningetaka kuuzima ningeuzima. Ni nani muweza? Ni nani muweza? Allah, Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha. Tumebaki maskini, mikononi hatuna lolote, tumebaki dhalili katika taifa. Wapi twende? Imedhoofika nchi, mali zimeyayuka, akili zimeingia. Waja wa Allah, mali iko wapi? Ni nani tajiri? Ni Mwenyezi Mungu. Nani mwenye mali? Ni yeye Allah. Elewa ndugu yangu, kumbe inawezekana kushinda tajiri ukalala maskini. Kumbe inawezekana ulivyokuwa navyo ukawa kesho we hauna tena. Kumbe inawezekana ndugu zangu, vile ambavyo unavyo sio vyako. Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yaqulu ibnu adama mali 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 wama laka min mali illa thalatha. Binadamu unadai nina mali, mimi nina viwanja sokoni, nina gari lemorke linakuja, Allah analiweka ardhini. Ndugu yangu nina nyumba, Allah anaikatalia. Ndugu yangu nina watoto, Allah anawazika. Nina soko viwanja sita, Allah anasema si vyako. Hauna mali ila mali zako ni tatu. Ma akalta fa afnaita, mali yako ya kwanza ndugu yangu alipopaashiria Salmani, kumbe utajiri ni ucha Mungu. Ndio utajiri, ndio utajiri, sio vitu. Mpe mwenzio, kumbe changia na mwenzio, kumbe sio vyako, ni vyenu Waislamu. Moto umekula unayayusha. Mali yako ya kwanza kile ulichokula kikawa tumboni, ndiyo chako hicho, ndiyo chako. Kile ambacho hujala sio chako, unaweza ukasafirishwa ujala. Mali yako ya pili Waislamu ni kile ulichovaa ukakimaliza, ukavaa nguo yako ikaisha, ukaiona unasema hii ndiyo yangu. Zilizokaa ndani sio zako, zinaweza zikabaki zinavaliwa na wengine. Na mali yako ya tatu, kile ulichompa Mungu, zaka yako, sadaka yako. Bwana nende hija nikahiji hija yako, Bwana nijenge msikiti, Bwana nifanye madrasa, Bwana nimlee ustadhi fulani. Hiyo ndiyo mali yako, vingine vyote kumbe sio vya mali zako. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali hivyo vitoto kumbe ni vimaua tu vya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba, kumbe utajiri ni matendo mazuri uliyowahi kufanya ambayo utalipwa kwayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tayari umaskini, kelele tumpigie nani? Ndugu yangu, hadhari, umshtaki nani? Nani utamushtaki? Na wakati Allah ndiyo aliyoyafanya na yeye ni ya kwake, na Allah ndiyo aliuridhia moto. Wama qadarullaha haqa qadarihi, hayangekuwa ila ni makadara yake, na makadara ya Allah ni ukweli yalikadiriwa, hautoweza binadamu ila ayaweze Allah, na Allah ndiyo aliyeyaweza. Aliuruhusu moto na moto ukaangamiza. Ni Allah tabaraka wa taala. Waislamu, nani aliumba moto? Nani mwenye moto? Allah anatangaza mwenyewe, anasema alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdar nara fa idha antum minhu tuqidun. Allah ndio aliumba moto kupitia kwenye aliamua kwenye miti tofauti akauweka moto. Na moto wa Islamu, kama binadamu ndio mngeuumba moto, mngeuzima moto ule, lakini kwa kuwa sio kiumbe wenu tuliharibikiwa. Umaskini umetujia, watoto tuwapeleke wapi? Nyumba za watu za kupanga, madeni ya watu ya benki, ushuru kama haki za serikali, wa shule za watoto, afya zetu, mbambulazi washwe vipi? Ndugu zangu, hali imekuwa ngumu, hali imekuwa ngumu. Yaliyokuja Allah, twende wapi? Tufanye nini? Tukimbilie wapi? Yaliyotutokea yametoka wapi? Ni mtu ndo Tuletea haya. Anakataa Mwenyezi Mungu. Nani aliukonga ule moto? Ni binadamu ndo kaja kuangamiza. Anakataa Mwenyezi Mungu, anasema binadamu hawezi kama Allah hajataka. Nani kaleta haya? Anakataa Mwenyezi Mungu, anasema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minuna. Waambie leo Waislamu wajue msiba uliotujia si msiba wa binadamu, ni msiba aliutuandikia Mwenyezi Mungu utujie, ni msiba wake ambao umekuja. Tuupokee vipi msiba? Allah akataka Waislamu, akatusifu akasema wabashiri swabirina, kwa msiba huyo waambie wacha Mungu, alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wameupokea hiyo msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayari vifua vimemeza, uchungu unateremkia tumboni, mkasema yametoka kwa Allah. Tukakubali kama yametoka kwa Allah, na Allah ndo aliumba moto, hawezi na kataa binadamu kuweka moto uliokuwa ule ni Allah. Na kama tutakubali, Allah anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Kama tutakubali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu anatufariji, anasema mwendo ambao nitawasaidizeni na mwendo ambao nitakupeni huruma wangu na mwendo mtafaulu nyie ambao mtakubali kama Mungu kaleta msiba, aidha ni majaribio kwetu, aidha Allah kachukua vyake katupa yeye, Allah kachukua vyake kavipeleka. Waislamu, Allah kachukua neno la mcha Mungu ni la swahaba, ni la swahaba aliyepata mtihani, anakatwa mkono mmoja, anaulizwa na wenzake, hali yako, kansa imeenea mwilini, anasema namshukuru Allah ambaye kaukata mkono mmoja kaniachia mwingine mmoja. Alhamdulillah. Waislamu, maradhi yaliendelea, wakaukata wa pili, wanamuuliza wanaomtembelea kwa uchungu, hali yako, anasema namshukuru Allah ambaye kachukua haki zake za mikono miwili, anaelewa kwa nini kapeleka, kaniachia miguu yangu naweza nikatembea. Kila kiungo kilivyokatwa alikwenda nashukuru Allah, kapeleka miguu yote miwili, kaacha macho yangu ninaona, mpaka roho yake kutoka dunia. Ndugu zangu, tuiweke imani pahala pamoja, hatuna pa kushtaki mtu, hakuna kokote. Utajiri ambao Mungu katupa ni zawadi yake, lakini uzima Mungu katupa, angependa labda tungewakia sote ndani ya soko, lakini Allah tabaraka wa taala akawatoa binadamu, akachukua mali yake, akachukua haki yake aliyotuwazima akatupa. Hakuna pa kwenda Waislamu, usipandishi roho na presha, hutomushtaki Allah. Utampeleka mahakama gani? Tayari ameamua. Kwa nini hakukuzindua ukavitoa mapema? Kwa nini hakukuzindua kontineri ikabaki kwanza mdepo? Kwa nini hakukuzindua usendi Kampala? Aliamua akawachagua, akasema napeleka. Allah akapeleka, Mungu akapeleka. Hii siyo kesi ya binadamu, ni kwake Allah tabaraka wa taala. Tufanye nini? Tuzidishe dua Waislamu, tuelewe kama tulikuja tuna kitu na tutaondoka tuna kitu. Tumevikuta dunia, tumevikusanya, na Allah anatuambia kuna siku mtaondoka hamna kitu. Kumbe neno lake Salmani, arbaatan talabna, mambo mane tumeyatafuta, kumbe ndani yake kuna makosa. Tusielewi kama kuwa na vitu ndiyo utajiri. Akazungumza jambo la pili, watalabna raha fil kathra fa idha hiya fil qilla. Tulielewa kama mtu kusifiwa ni kuwa na vingi, kumbe mtu kupata raha duniani labda ni kuwa na chako kidogo ambacho utatosheka nacho. Akazungumza jambo la tatu, watalabna alkarama fil khalqi fa idha hiya fi taqwa. Tumeelewa utukufu tutaupata muwatu kutusifusifu, bwana afande, bwana bosi, bwana mzee. Kumbe huyo sio utukufu. Utukufu ni kusifiwa wewe ni mcha Mungu. Alimaliza Salmani, anamwambia Saadi neno lake la mwisho, anamwambia watalabna ni'ma fil kathra fa idha hiya fil islami. Tumeelewa Neema, mtu kuitwa una neema ni kuwa na majumba mengi, ni kuwa na makazi ya heshima, ni kuwa na haya. Lakini kuwa na neema, neema ni ndani ya Uislamu. Mtu kuwa Muislamu ukamjua Mungu, wewe una neema. Ndugu zangu Waislamu, yaliyotokea yametokea, na uhai wetu unaondoka na siku zinajibadili. Anahakikisha Allah anasema, watilka alayamu nudawiluha baina nnasi, hizo siku tutawageuzia watu, leo si kesho, kesho si kesho kutwa. Wewe ya kesho huyajui, ya mwaka kesho huyajui. Laiti ningelielewa ilmu ya siri, hayangenifika yaliyonifika, lakini mwenye ilmu ya siri ni Allah. Faalu lima yuridu, anafanya anayoyataka. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Alhamdulillahi waliyu sabirina, ashukuriwe Allah anayewapenda wanaovumilia misiba yake. Ndugu zangu, bado nausia nafsi yako, yaliyotokea ni uchungu kwa kila binadamu, yaliyotokea ni machozi kwa kila mtu, yaliyotokea ni athari mbaya, yaliyotokea Waislamu. Hatuna nafasi ya kufanya maandamano kwa Mungu, tuweke vibao, Mungu umetuonea, Mungu yenyewe umeleta sio Mungu, kwa nini utudhulumu? Wama rabbuka bidhallamin lilabidi, Mungu hadhulumu yoyote. Allah ni nini? Ni mtihani kwetu, hakuna la kufanya. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum. Allah sema, Allah kama ni mtihani nitawajaribuni ili niwaelewe wacha Mungu wako wapi, watu wazuri ambao na wajaribu wanakimbia kwangu wako wapi. Ni adhabu imetuteremkia. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah anasema kama ni adhabu basi labda mwendo mnaweza kuwa mmenichokoza. Uislamu ni rehma. Allah anazungumza, labda inaweza kuwa ni rehma. Anasema Allah, asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum, labda unaweza kuona ni shari, ni kibaya, labda nyuma kuna kheri ambayo inakuja. Tufanye nini? Tufanye nini Waislamu? Watawakkal ala alhayy alladhi la yamutu wakafa billahi wakila wakafa billahi nasira wakafa billahi shahida. Turudi tena kumtegemea Allah, turudi tena Waislamu, tukatae haikuwa adhabu. Allah ni mwenye huruma kwetu, ana huruma na sisi. Kama ni makosa mengi tulifanya, kama ni mabaya mengi tulifanya, lakini huruma yake Mwenyezi Mungu iko zaidi ya hasira yake. Kwa kuwa tuko hai tunaishi, labda ni huruma yake Allah. Ndugu zangu, tukatae sio adhabu. Waja wa Allah, tukatae sio mtihani, labda tumeushinda mtihani huyo, sio mtihani. Waislamu tukatae, kisha tujiulize ni nini alichokitaka Allah, ni jambo gani? Waislamu waja wa Allah, turudie kwa Allah. Anamalizia mcha Mungu anasema, utruku dunia kabla an tatrukaka, zoea kuipuuza dunia na kuanza kujifunza kuiacha kabla haijakuwahi kukuacha wewe. Zoea kujifunza, kuanza kujikaza, kuelewa nitazika watoto, kuelewa inaweza ikaruka nyumba yangu, kuelewa panaweza kuja gharka, kuelewa panaweza kuja moto. Zoea kusubiria matokeo, zoea ndiyo fasi tutaelekea. Anazungumza jambo la pili, binau kabri kabla dukhuli, jitahidi kuitayarisha kaburi yako kabla ya wewe kupelekwa kuingizwa ndani ya kaburi. Vyote ni vya kupita. Wamal hayatu dunya illa mataul ghururi, haya yote ambayo yanatokea hayakuwa maisha ya dunia ila ni uongo, uongo tu. Unaamka tajiri, unalala maskini, aliyekuwa maskini anakuwa tajiri, ni uongo tu. Ndo Allah anasema mataul ghururi, kumbe ni uongo hii dunia. Sasa nizoee kuielewa, inaweza kunigeuka wakati wowote. Nimeandaa safari kwa simu, ni wapi nakuja Muinga, wekeni chakula tayari, kumbe kufika Bugarama inanigeuka, napelekwa mauti baada ya ubinadamu. Gari langu nimesafirisha, naambiwa limemaliza watu wote. Pesa zangu Waislamu ni zangu, naondoka.
Nazo bunduki kwenye shingo inanambia weka chini ili uweze kuishi, naziacha mwenyewe. Ndugu zangu, kumbe hospitali nitakaa miaka 10, mguu uko juu, mbona nageukwa na dunia? Kumbe nimeandikiwa kutolewa jicho. India nimekwenda vyangu nimeuza, dunia imenigeuka, dunia inanigeuka, dunia imeniangukia. Kumbe dunia ni hivi, kumbe hii ndiyo dunia. Waislamu, elewa, elewa. Sasa ukishaelewa, kama utageukwa geukwa, njoo jijie kwa Mwenyezi Mungu, ukae naye kila wakati, umpe vyako Allah, ushirikiane naye, utulize nafsi yako, uhesabu siku zako za uhai. Ndio alimalizia huyu mcha Mungu mambo yake matatu alipotaja la kwanza, iache dunia haijakuacha, pia itengeneze kaburi hujaingia. Akamaliza jambo la tatu akasema, zoea kumfurahisha tu Mola wako kabla haujakutana na Mola wako. Ndugu zangu, huyu ndio ujumbe wa leo. Hii ndiyo barua yenye uchungu, hii ndiyo barua yenye msiba, hii ndiyo barua yenye huzuni kwa taifa nzima. Nyie Waislamu poleni, wale si Waislamu poleni, kwa kila binadamu aliyekuwa na haki ya kulea watoto, ya kuchangia taifa lake liendelee, ya kuchangia imani yake, nyote poleni, lakini jikamateni kama binadamu ambao miaka ya mbele 1000, 2013 leo 2050, 2060 tutakuwa hii historia hakuna tena na hatuko duniani. Kama vile leo wanasema Hitler, leo hawapo, ni historia na sote tumekwenda kwa Allah. Inna hadhihi tadhkira faman shaa dhakara. Hii ndiyo barua ya leo, kama unaweza iweke akilini. Allah, nimezungumza uwe shahidi. Namsalia mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakri wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittatil mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Allah tusamee makosa yetu, Allah tusamee madhambi yetu, Allah zihurumie nafsi zetu. Mabaya tulisema kwa uchungu, Allah tusamee. Kelele tulitoka kwa uchungu, Allah tusamee. Allah tulikusahau siku hiyo, jaliwa tuweze kukukumbuka. Allah, hatuna kitu tena, waja wako tusaidie tupate kitu ya Rabbal Alamin. Allah, tupe tena cha kuweza kuanzia. Karimun, wewe ndio mwenye kuruzuku na mkarimun. Allah, wewe ndio Rahmani, unagawa duniani. Allah, wagawie wananchi wa taifa lako riziki zao ambazo umepeleka, una uwezo wa kuzileta kwa wingi. Allah, turuzuku usiku na mchana. Allah, tunakuomba tupe sababu ya kupata mali zetu zilizoliwa na moto. Allah, una haki ya kuunyang'anya moto, utupe, ni uwezo wako. Allah, uambie moto ututapikie mali zetu. Allah, weka amani na salama katika nchi yako. Allah, weka amani katika taifa letu. Allah, nchi hii ikinge na misiba kama hiyo. Allah, nchi yetu hii ikinge na misiba kama hiyo, uirahisishie usiku na mchana. Wanaoihurumia nchi hii wape moyo waisogelee, warahisishie wale ambao wanaoitumikia nchi hii karimu kwa kheri na taufiki na fanaka. Iondolee umaskini na njaa iliyozidi, wajalie wafadhili kuikumbuka nchi hii na kuikirimu, ili waja wako waweze kuishi salama salimina. Allah, tupe kheri za dunia na akhera, utuweke mbali na mitihani mingine, utujalie tuishi bila vita yoyote wala matatizo katika taifa hili, uliwekee salama ya kudumu bila tabu yoyote karimu. Allah, warahisishie wasafiri nchi kavu, baharini na hewani, wagonjwa wa Kiislamu wajalie kupona, washomeri wetu wape kazi na wenyewe katika maisha yao, waliokuwa na kazi barikia kazi zao, waliobaki na mitaji katika shughuli zao wajalie isonge mbele, uwape imani ya kuwakopa ndugu zao. Allah, wale ni matajiri waliobaki matajiri usiwazamishie.
Tena ya Rabbal alamina, na wale ni maskini weza kuwainua, wafungwa wetu wapunguzie vifungwa vyao. Allah, wajawazito warahisishie kuzaa salama, wasomi wabarikie elimu zao, wenye hamu ya kuoa wasaidie waoe, wenye hamu ya kuolewa wazawadie kuolewa, waliokushaoa na barikia ndoa zao. Allah, tupe kheri na nuru katika dunia na akhera, uchunge imani zetu mpaka mwisho wa uhai wetu. Allah, simamisha vita duniani karimu, unusuru nafsi zako zinazokufa usiku na mchana. Allah, weka amani ulimwengu mzima, tupe mwisho mwema karimu, tupe shahada wakati wa kufa. Ya Rabbi, wacha Mungu wazike maiti zetu, tuiage dunia umeturidhia ya arhamar rahimina. Allah, tuzawadie pepo yako mwingi wa huruma, utukinge na huyo moto wa jahannama. Allah, isikie sauti ya waja wako siku takatifu ya leo. Amin, amin, amin. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'una wa aqimis salat.